Programu kuu.
Mheshimiwa HUDHAIMA.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika ambaye hapo ni mwenyekiti. Nisamehe, endelea kunisamehe mzee wangu kwa kusimamisha. Lakini nilikuwa nataka ufafanuzi kwa sababu walioko pale ni vijana wenzangu na wamenituma kwenye baraza hili kuja kuwasemea na kuwatetea. Na hii wizara yako moja kwa moja ndio inokwenda kuwashughulikia watumishi wa umma. Na pale mamlaka ya viwanja vya ndege kote tunapokwenda, lakini mwisho wetu tunaishia kwako. Mamlaka ya viwanja vya ndege ukiwauliza wanakwambia wanasubiri utumishi. Mheshimiwa Waziri, ni lini utalifuatilia ili kuona aviation security, maafisa wa usalama wa anga wanaozuia crime zote ndani ya nchi kwa ndege zinazokuja na kwa ndege ambazo zinazoondoka, na maafisa ambao waegeshaji wa ndege tunatua vizuri, ndege inavoland tunaondoka vizuri. Ni lini Mheshimiwa Waziri utakwenda kuangalia vizuri? Ukienda Tanzania bara tu pale utaona maslahi ambayo wenzetu wanapewa na huku tofauti yetu. Ni lini Mheshimiwa Waziri utalifuatilia hili? Naomba ahadi yako ili na sisi tuendane na wenzetu.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa HUDHAIMA, unaendelea kunisimamisha lakini hamna neno. Na umri hujua kama ushakuwa mkubwa kidogo, spidi ya kusimama itakuwa tofauti kidogo. Sasa hili nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Mheshimiwa Dr. Khalid, waziri anayehusika na masuala atakaporudi, nitakaa naye na tutafanya taratibu, tuje tuzungumze, tulishughulikie jambo hili ili nikuhakikishie kwamba maslahi yao yatazingatiwa kwa mujibu wa taratibu zilivyo.
Mheshimiwa HUDHAIMA,
Nashukuru tena Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako mazuri. Natarajia mambo mazuri kutoka katika serikali yetu, mawaziri nyinyi wawili wa mawasiliano pamoja na wewe, ili kuona haki inatendeka. Tuendelee Mheshimiwa Waziri.
tunaendelea.
Kifungu PG 0106 programu kuu ya uendeshaji wa utumishi wa umma, jumla ya programu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.